Wewe snitch unajua?
Wewe mtu umenisaidia umenywa vinywaji.
Wewe unazingua, nikuvunje mbavu au nini?
Ah,
ndio huo unachokuona tu.
Unatia aibu, unazeeka kwa sababu ya mboga za majani we mama, ujionee hata huruma.
Hivi umefundwa kweli mwanamke kweli?
Ah, yaani unanitukana?
Mimi nakupanga bwana.
Kwa mimi sijafundwa.
Wewe ndo unafanya silali na kuwaza kila muda, kidogo afadhali maumivu kuchomwa na mwiba. Nakupenda sana baby, mwingine mimi wa nini? Hasa kwingine mimi nikafate nini? Upendo unaonipaka mimi
Mama mboga mboga.
Mama Tony OG.
Official.
Official. Elewa mama. Yaani kusema kweli mama, yaani takwimu zinasema kwamba unamaliza mboga za majani aisee. Yaani ubadilishi mboga, yaani wewe nyama sijui kama unaijua, sijui kama hata unajua kama nyama ina mfupa wewe. Wewe unataka tumwambia sisi hapa. Na mama ni badilisha mboga kidogo, kula hata samaki. Eh? Yaani umesikia unakula sana mboga majani mpaka unataka kuwa mbuzi sasa.
Sasa kwa ufupi sasa huyu mama hachagui huyu mama. Mchicha twende. Majani ya kunde twende. Kisambu twende. Nini hizi eti majani.
hadi Mchunga ule mchunga unajua. Ai mama.
Twende.
Badilisha, unatia aibu, unazeeka kwa sababu ya mboga za majani we mama, ujionee hata huruma.
Umenisikia eh?
Mhm.
So kila unayemuona kwamba utamweza. Huko mlikotoka hamjana watoto kuongea nao. Kwa hiyo mimi kufika hapa tena kapulangula mkaa, basi mmoja bengi na watoka mamtoni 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 ndo nani? Matembele. Sijui mchicha, sijui dagaa juu yangu mimi. Kwani hamna kazi za kufanya?
Kazi tunazo.
Kama nilikuwa na kazi, kilichokufanya msimamishe hapa mkaanza kuniongelea mboga za majani na kuhusu nini?
Tunakwambia ukweli, yani Mamtoni huko ana enjoy na wanawake na vitoto vya 2000. Weka kwa chamshanga zindano nazeeka.
So kweli tuna huruma.
Tunamuonea huruma eh. Tunakuonea huruma mama.
Nyinyi kutokana mnakuwa na walu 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 walu, amuulizi, hamjui wala maisha yangu hamuyajui, mnakurupuka kurupuka tu kuingilia mambo ya watu. Mimi mambo ya ndoa yangu ninyi nakuhusu nini? Na kama za kufanya kazi nyinyi hamna kazi za kufanya nyinyi watu wawili. Sasa pale pale mtu anazibua vyoo.
Umesikia? Yaani umesikia? Yaani mama ukituangalia sisi unaona sisi tunakuzibua vyoo. Alafu yaani wewe unapambana na maisha yako, maisha yako akupambanie.
Mbona mnapenda kunishushia azi nyie? Wewe vipi bwana, acheni bwana msinichanganye.
Wewe tunakushushia azi.
Haya mwanangu, tangu ulivyokuja hapa umetulia tuli, uso mdogo kama pilitone. Shida niambie.
Yaani mimi mwenyewe nilikuwa na mshanga. Tokea jana alipokuja yuko hivyo hivyo, hata sielewi.
Shida nini?
Yaani mama, jana umenituma kapeleka la kikoba. Sikutana wale vifupi nyundo wale. Wamenichamba, wameninyamba. Hata ukuta hajabakisha.
Aya, alikutana nao wapi?
Si pale bondeni. Mkapeleka ya mkoba kwa manani, kwa Majanifa.
Aya, amekusema kisa nini?
Shoga yangu. Yule mmoja alikuwa ana nini? Ananitongoza.
Nani yule bigibigi yule?
Yule bigibigi. Nampeleka wapi mimi jamani yule? Ndio kisa cha kunyamba.
Sasa juzi jana jioni akatoka kununua mkaa. Nikakutana na wote wawili. Mama natembea zangu akanisimamisha. Mmeo wako anakula raha. Mmeo wako sijui mamtoni anakula bata, wewe unakula matembele, majani ya kunde. Uje kula nyama hata siku moja. Angalia ulipopauka kwa sababu ya kula matembele. Je, angalia jinsi ulivyo. Hadi unafanana na matembele. Nikawatukana, niliwachamba, na ndio maana wale wanashindwa kurefuka kutoka baba. Ni umbea umewajaa. Wanaunaa.
Sasa hapa mama cha kufanya. Tofauti huko. Wewe wajifanya wanajiweza, yaani unaweza hii familia. Tofauti huko.
Wewe unajua anapatikana.
Kalia kimya wale, ukiangalia kimya unawapa mabichwa.
Wewe uliwaacha.
Mimi napajua mama kwao na.
Wapi ulipauliwaacha wewe?
Bondeni pale.
Hebu tujaribu kuwafuata. Na nikiwakuta nitawachamba. Hey, yani wazazi wao watawalilia nyumbani kwao.
Haiwezekani
Hebu nyanyukeni ndani hapa tunachelewa. Tuandike kwa
Umeniita kwenu na unajua si salama. Na vipi kuhusu mama yako? Maana ni mkali sana.
Usijali. Mama hata hayupo na hamna mtu nyumbani.
Okay, sawa, niambie. Nimeitikia wito.
Unajua kama kesho kutwa ni birthday yangu.
Kwa leo, kesho, kesho kutwa.
Yeah.
Sasa kwa nini kuniambia mapema?
Sasa nimekwambia hapa.
Okay, usijali. Kuna chochote kitu?
Ndio, nilikuwa nataka zawadi.
Zawadi. Kuhusu zawadi usijali. Lakini si unajua sina pa kubebea.
Kuhusu pa kubebea usijali. Nakupa begi langu. Ukaniwekee.
Okay, poa. Mama sitaki kuchelewa hapa. Lete begi.
Begi hili hapa.
Sasa begi lenyewe mbona la kike hili?
Kanikie mumu.
Sasa wewe ni kama nitajicholesha.
Kwa unamuogopa nani?
Okay, poa, usijali.
Bye. Basi nenda kama mama hajarudi. Maana hajaenda.
Lakini nakumisi.
Wewe ndo unafanya silali na kuwaza kila muda, kidogo afadhali maumivu kuchoma na mwiba. Nakupenda sana baby, mwingine mimi wa nini? Hasa kwingine mimi nikafate nini? Upendo unaonipaka mimi na kuchagua marefu moja zaidi. Umenifuta machozi nilolia tangu zamani, umekubali hali.
Shasema.
Kwani shida nini mama?
Shida gani?
Si tunakaa chini tunaongea.
Unakaa na nani?
Angalau unapopiga kelele hapa faida majirani.
Naomba uniache, shasema.
Usifanye.
Sitaki. Wewe naomba uniache.
Oh,
Nani?
Usifanye hivyo mke wangu.
Usifanye, sikutaki bro, sikutaki.
Nakupenda.
Na unampenda nani?
Tusiwape faida majirani.
Unazidisha njaa kutwa nzima.
oh, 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 oh. Kosa langu, kosa langu kukuamini, ona umenigeuka, naona kama nimepigwa chini. Oh, sipumui, nahisi kama nakosa pumzi nasi.
Pole sana shemeji yangu, najua hali unayopitia kwa sasa, naelewa. Naelewa jinsi gani unaumia kutokana na mapenzi yanauma, najua hilo, ila kuvuta masigara, kunywa mapombe, kujiweka katika hali hii, sio kwamba ndio utaweza kumsahau, haitokusaidia. Hivi unanielewa Mido? Unanielewa?
Okay, sawa. Tufanye hivi, nitaenda kuzungumza na Husna. Sawa? Sawa. Na basi tuondoke. Usikae hapa huzuni namna hiyo.
Kosa langu nini? Nimejaribu kutulizana, kutulizana, kutulizana. Ah, mimi naona wewe unanifelisha, wewe unaniangusha, mitungi mishisha, ndo zangu misielewi, sielewi, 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 halo. Basi niambie.
Kwa hiyo Husna, unataka kuniambia kwamba maamuzi yako ndo hayo hayo ndugu yangu?
Ndio, ndo maamuzi niliyoamua kuyachukua.
I'm cool right now, I'm cool right now.
Sijakubaliana na wewe.
Kwa nini? Ndio nishasema siwezi kuwa naye.
Hivi unajua leo katika matembezi yangu nimekutana na Mido. Aise, hali niliyomkuta nayo sio siri, imeniumiza sana.
Hali gani?
Ni mtu ambaye ana huzuni, yani haelewi.
Atajua mwenyewe na maisha yake, nishamwacha. Siwezi kuwa na mtu ambaye hawezi kunipa hela.
Umemwacha kwenye kipindi kigumu ambacho hakutegemea kama ipo siku kwamba Husna utakuja kumwacha mwenzako.
Atajua mwenyewe na maisha yake. Unaweza kuwa na mtu ambaye hawezi kukupa hela. Siwezi kuwa na mtu hawezi kunihudumia. Sawa, najua ananipenda lakini hawezi kunihudumia, hana hela.
Sio vizuri, sijapenda kama ndugu yako.
Wewe kama una mada za kuniambia, nina kazi za kufanya. Una lingine au ni hilo tu?
Hamna, nilikuitia hilo tu. Kwa naamini wewe ulikuwa naye atakupa kila kitu.
Eh, ananipa kila ninachotaka.
Hadi furaha moyo.
Ndio.
Hujachelewa, maana moyo
Usiweke kama umeamua hayo maamuzi. Ila kumbuka, ipo siku utamkumbuka yule kijana. Vipi naye akikuacha?
Hawezi kuniacha.
Wewe uliwezaje kumwacha Mido, yeye atashindaje kukuacha Husna?
Hawezi kuniacha.
Okay, sawa, kama umeona pesa ndio kila kitu katika mapenzi.
Wewe unaweza kuwa na mtu ambaye hawezi kukuhudumia, hana hela.
Basi ndugu yangu tuachane nayo, maanake kila ninavyoongea unielewe.
Ndio hivyo. Wewe kama una kitu kingine cha kuniambia, niambie niondoke.
Okay, sawa, sisi tukagombana bure.
Moyo wangu bado umekutunza wewe. Kosa langu, kosa langu nini? Nimejaribu kutulizana, kutulizana, kutulizana. Ah, mimi naona wewe unanifelisha, wewe unaniangusha, mitungi mishisha, ndo zangu misielewi, sielewi, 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 halo. Basi niambie baba, basi niambie my love. I'm cool right now, I'm cool right now, I'm cool right now,